Yesu asifiwe. Ndugu wote ambao mnatufuatilia na kutusikiliza katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi ambavyo vinakuijia mara kwa mara kila siku kutoka kanisa la Gilgal Mwanza. Naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, huku nikiwakaribisha katika kipindi cha siku ya leo ambacho Mungu ametuandalia tena kusema nasi, kututia moyo na kutujenga tena, kutupa tumaini jipya katika yeye. Naomba nisome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vine vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka kusema kwamba watu wakikufungia, Mungu atakufungulia. Watu wakikufungia, Mungu atakufungulia. Haleluya. Maandiko yanaonyesha jambo hili lilivyo kweli. Wakati Petro alipokuwa amekamatwa na Herode na akatiwa gerezani, wakati Herode akikusudia kumuua baada ya Pasaka, kumweka mbele ya watu na kumuua kama alivyokuwa ametangulia kumuua Yakobo, lakini kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Nimesema watu wakikufungia, Mungu atakufungulia. Yaliyofungwa na wanadamu yanafunguliwa na Mungu. Yaliyofungwa na watu yanafunguliwa na Mungu. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na mashaka, wala huna sababu ya kukata tamaa kwamba watu wamekufungia katika maeneo kadha ya maisha yako. Watu wamefungia mafanikio yako. Watu wamefungia nafasi zako za kazi. Watu wamefungia haki zako. Watu wamefungia stahiki zako. Hilo jambo wala lisikupe shida kwamba hufanikiwi kwa sababu kuna mwingine amekuwa katikati usifanikiwe, kwamba haupenyi kwa sababu kuna watu wamesababisha usipenye. Kuna watu wamejipanga kuhakikisha kwamba hutavuka, kwamba hautapata haki fulani au ulichotarajia ungepata, kwa sababu kuna watu wamedhamiria na wamesema watahakikisha kwamba hautapata, kwamba watahakikisha utaanguka na hutapenya. Watu hao hawajui kwamba kama wewe ni mtu wa Mungu, hawajui kwamba wanaishindana naye ni mtu wa namna gani, hawajui kwamba wanapinga mtu wa namna gani.
Wewe endelea kutegemea Mungu, endelea kukaa pamoja na Mungu, liitie jina la Bwana, mwambie Mungu, peleka kesi yako kwa Mungu, peleka hoja zako kwa Mungu, peleka maumivu yako kwa Mungu, wala usijisumbue kwa jambo lingine, kwa sababu walipopafunga Mungu atapafungua. Waliokaa kuziba njia, Mungu atawafanya watapisha. Utawapita wakikutazama, na wala hawatakuwa na jambo lolote la kufanya, kwa sababu anayekupitisha ni Mungu. Utawavuka wakiwa wanakuona. Waliosema hutapanda cheo, wakafanya kila njia kwamba usipande, utavuka wao wakiwa wanakutazama. Hawatakuwa na namna, kwa sababu aliyeamuru uvuke ni mkuu kuliko wao. Anayekutoa chini na kukupeleka juu wala si saizi yao, yuko juu yao. Kwa hiyo utapita na hawatazuia. Biashara yako itavuka na hakuna atakayezuia. Aliyodhani kwamba hautapenya, aliyetumia njia nyingi kufanya usivuke, hata kwa ushirikina kwamba usivuke, kwamba usifanikiwe, kwamba kazi yako isifanikiwe, kwamba afya yako isitengemae. Nataka kusema katika asubuhi ya leo kwamba neema ya Mungu ambayo ni utosherevu itakuvusha wakikutazama, utaishi wakikutazama, utafanikiwa wakikutazama. Hawatanyosha mikono kukushika tena kama walivyokushika mara ya kwanza. Milango waliofunga hawatanyosha mikono kuizuia kufunguka, maana itafunguka wakikutazama. Mahali ambapo alisema hautapita, wakakaa njiani hautapita, hawatakuwa na cha kufanya, watakutazama ukipita na wala hawataweza kuzuia, kwa sababu kuna neema ya Mungu ambayo Mungu anaiachilia juu ya maisha yako, ambayo Mungu anaiachilia asubuhi ya leo kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kuna baraka Mungu anaiachilia kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kuna uzima Mungu anauachilia kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kuna nguvu Mungu anaiachilia kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kuna kibali Mungu anakiachilia kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kuna uponyaji Mungu anauachilia kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kuna neema Mungu anaiachilia kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kuna ukubwa, kuna hatua Mungu anaiachilia, promotion Mungu anaiachilia kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kuna kila kilicho chema ambacho Mungu anakiachilia, walichodhani watakizuia. Wapo watu ambao shetani amewatumia nao wakajiweka katika nafasi ya kumtumikia shetani dhidi ya mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya mtu, juu ya mipango ya Mungu iliyoko juu ya maisha ya mtu, wakasimama ili waipinge. Hakuna mtu anaweza kusimama jambo Mungu alipinga. Hakuna mtu anaweza kafungia mtu ambaye Mungu amempendelea, mtu ambaye Mungu ana kazi naye. Hakuna mtu ambaye anaweza kalani mtu ambaye Mungu amembariki. Mungu akiwa amekubariki, hakuna atakaye kulaani. Mungu akikusudia uwe mtu wa namna fulani, hakuna atakayesema hautafika. Utafika tu. Ndio maana nimesema walichofungia wanadamu Mungu atafungua. Mambo waliokufungia wanadamu Mungu atakufungulia mambo hayo, na hakuna litakalozuia na hakuna atakayesimama. Na mimi naamini kwamba ni mpango wa Mungu asubuhi ya leo. Na asubuhi ya leo kuna watu wanakutana na muujiza wao, kwa sababu ni siku na ni nyakati na ni majira ya Mungu kufungua waliofunga wanadamu. Nami naomba ukapate kuchangamka katika Bwana, kwa sababu saa na wakati aliyokusudia Mungu ayafungue walioyafunga umefika, akupe walioyazuia umefika, akufikishe walikosema hautafika, wakati huo umefika, kwamba upokee waliosema hutakaa uyapate, wakati huo umefika. Ufike mahali ambapo walisema hutaenda, nataka niseme sasa unaenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amani ya Mungu wetu ikapate kukufunika. Walijaribu, lakini Mungu alikuja usiku kwa mkono wa malaika Nami naamini ya kwamba anakutembelea kwa mkono wa malaika wake katika ujumbe na uhubiri asubuhi ya leo, kwa mkono wa malaika. Mungu akamwamsha mtumishi wake Petro wakati bado hajaelewa kinachoendelea. Maandiko yanasema mlango Mungu minyororo ikadondoka, aliyokuwa amefungwa minyororo miwili ikadondoka. Hajaelewa kinachoendelea, akaambiwa vaa viatu, jifunge na nguo zako, ayafuata. Wakati wakienda wakashangaa, askari walikuwa wamesimama hapo wakiwa wanazuia, wanalinda. Kilichoendelea hawakukielewa maaskari, walibaki wanalinda hewa. Nataka nikwambie, zipo nyakati ambazo wanaokuzuia watazuia hewa, wanaokukataa watakataa hewa, wanaokufungia njia watafungia hewa, wanaokuzuia usipande watazuia hewa, wanaotaka kazi yako isifanikiwe watazuia hewa, wanaotaka biashara yako isikue watazuia hewa, wanaotaka usisome watazuia hewa. Hakuna atakayezuia tena. Maskari walibaki wanalinda hewa. Wakati lindo la mlango ukafunguka, wakapita bila kufuli kuondoka, lakini mlango ukajiweka wenyewe wazi katika namna ambayo ni muujiza. Walinzi wanaona mlango umefungwa, lakini mtu wa Mungu anaona mlango umefunguka. Ndicho Mungu anachokutendea leo. Wataona wamefunga, lakini wewe utaona wamefungua, maana Mungu atafungua. Wataona wamesimama na silaha ili kwamba wazuie, lakini wewe utaona wamepisha, wamekaa kando, wamekupisha. Ndicho ambacho Mungu anakitengeneza katika asubuhi ya leo. Mungu akafanya jambo hilo, akapita lindo la kwanza, akapita na lindo la pili. Wanadhani wamezuia, wanadhani wamelinda, kumbe wamefungua njia na wamempisha, anaendelea. Wamefika kwenye lango la chuma la kuelekea mjini, lango likafunguka lenyewe, halitahitaji watu wakufungulie. Mara nyingi umecheleweshwa na kudhani watu wanatakiwa kukufungulia. Nyakati za kufunguliwa na Mungu hakutahitajika watu wa kukufungulia, maana Mungu mwenyewe anakufungulia. Malango ya chuma na mapingo yake yanafunguka kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu anayekuona, Mungu anayekupendelea unaposimama katika nafasi ya haki mbele zake, na kupendelee sasa, na kupe kibali sasa, ukavuke kama alivyosema asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu neno lako ni kweli. Ulipokuwa unasema kwa kinywa cha malaika kwa Petro haukuwa mzaha, na leo umesema kwa kinywa changu, najua bado si mzaha. Baba, waliofungiwa na wanadamu, Mungu thibitisha na kudhihirisha kwamba wakati na saa ya kuwafungulia imefika. Wafungulie kama ulivyosema katika jina la Yesu. Waonyeshe milango iliyo wazi wakati maadui wanaona milango iliyofungwa. Wakapite wakati maadui wanadhani wamefunga njia, wapite wao kwa njia iliyo wazi katika jina la Yesu. Baba, pokea utukufu unapoyatenda haya juu ya kila mmoja watu wako kwa jina la Yesu. Amen.